السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Namshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema zake za kutuwezesha kuwa wazima wa afya na tupo katika sehemu za kheri. Naomba Allah tuthibitishe sisi na ndugu zetu katika jambo hili. Ikiwa tupo katika mnasaba wa nikah, maudhui hazitotoka nje hapa, na kwa kuwa shekha wangu hapa amenipa muda na lazima nimtii katika muda huo, na yeye ndo mlezi wetu katika walezi, Allah mhifadhi. Taitumia fursa hii katika kuizungumza aya ya Allah Azza wa Jalla aliposema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, naishini nao wanawake hao kwa wema. Aya hii imetajwa katika midomo ya wengi katika walimu zetu toka tunaanza jambo hili, lakini mimi nataka nizungumze sehemu ya al-muashara bil ma'ruf, katika namna ya kuishi na mke kwa wema. Leo tunashuhudia harusi na ndoa nyingi zikifungwa katika jamii za Kiislamu, lakini muda si muda furaha zinageuka vilio na huzuni zinatawala katika majumba, na hii kwa sababu watu wameshindwa kuifanyia kazi aya ya Allah Azza wa Jalla alipotutaka sisi tuishi na wake hawa kwa wema. Sasa min almuashara, katika namna ya kuishi mtu na mkewe kwa wema, wanasema maulama al-ighdha an ba'd uyubi almar'a, kuziweka kando, kupuuzia, kutozipa kipaumbele baadhi ya aibu za mke, alati yakrahuha az-zawj, ambazo mume anazozichukia. Maisha vyovyote atakavyokuwa, hutoweza kupata kitu kamili kwa mwenzako kikawa kimekamilika katika pande zote. Lazima kutakuwa kuna jawanibu naqs wal akhta fi almar'a au fi zawja, kutakuwa kuna sehemu kuna kasoro, kuna makosa, kuna mapungufu kwa yule mke ambaye unamuoa, kama vile ambavyo yeye atavolikuta hilo jambo kwako, kwamba kuna sehemu hautokuwa kamili, utakuwa una kasoro, utakuwa na mapungufu. Na hii ni kaida ya ujumla katika kuishi nayo katika maisha yetu. Yoyote utakayemchagua, awe rafiki yako, awe sahiba wako, awe ndugu yako mloshibana, khalil, mwandani wako, hutomkuta kamili katika majali zote, nyanja zote katika mambo yenu. Kuna sehemu itakuwa kuna mapungufu, kuna sehemu itakuwa kuna makosa. Kwa hiyo Muislamu atakikana katika kule kuishi kwake na ahli yake au na watu kwa wema, kuna baadhi ya mambo kuyafumbia macho, ma lam yakun fihi tajawuz an hududi shar'i, midamu mambo hayo hapana kuikiuka ile mipaka ya sheria ya Allah Azza wa Jalla. La siyama idha kanat almar'a, hasa hasa itapokuwa yule mwanamke au mke yule anasifika bikhisalin hamida, mwanamke mzuri, umemteua mwenyewe, umempenda mwenyewe kwa umbile lake, kwa dini yake, kwa tabia zake, kwa namna ambavyo ulivyovutika naye. Hasa hasa huyu, kuna mambo utakuta kwake yeye ambayo hayakufurahishi. Maladhi yajibu ala zawj, ni lipi ambalo linawajibika kwa mwanamme? Faljadir bizawji an yastahdhira alhasanat, litakiwalo kwa yule mwanamme awe Anayavuta akilini mwake yale mambo mazuri mazuri anayoyapata kwa mwanamke. Yanzuru ilaiha, anamtazama mwanamke kwa mambo hayo, anatulizana kwa mwanamke kwa yale ambayo yupo nayo mwanamke, yale mambo mazuri. Hadha huwa muqtadha al-adl. Wanasema maulama, huu ndio uadilifu wa kweli. Na haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufunza kwayo katika hadithi aliyotaja al-Imam Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة, asimchukie mu'min, asimchukie mume kumchukia mkewe. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukia kwake yeye baadhi ya tabia, radhiya minha akhar au qala ghaira, ataziridhia kwake yeye tabia nyingine. Kuna mambo ambayo pengine unayaona haya hayakufurahishi, yanakukera, si vitu vyako, si mambo yako, lakini kuna mengi mazuri yuko nayo katika upole, katika ifa, katika heshima, katika kutabikisha yale ya dini aliyojifunza, katika hifadhi yake, mapenzi yake ya kweli. Kwa hiyo kama kuna vitu vidogo vidogo, kuna vitu ambavyo havitoki katika misingi ya kisheria yuko navyo ahli yako, basi hebu yale yafumbie macho katika namna ya kufanya mapenzi yakawa yana nguvu, yakanawiri, muashara azawjia ukawa ni qawiya, mapenzi kila siku yakawa yanapanda juu wala hayashuki chini. Ni kuyapotezea yale, kutoyataja yale, kutompatiliza kwa yale. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema, ay la yanbaghi an yubghidha, haifai mume kumchukia mkewe kwa mambo hayo. Ay la yubghidhuha, asimchukie, li'annahu in wajada fiha khulqan yakrah, kwa kuwa mume atapopata kwa mkewe tabia ambayo anayoichukia isiyomfurahisha, wajada fiha khuluqan mardhiya, atazipata kwake yeye tabia zenye kuridhiwa anazozipenda. Hii ni qaida wanasema maulama katika muashara na katika muamala. Ichukue katika biashara zako unazozifanya, ichukue katika ofisi uliyokoko, ichukue katika sehemu ya kazi yako, watu ambao unaamiliana, hata tulabu ilmi wenzako. Naweza mkaishi, mtu ana mapungufu yake, mtu ana kasoro yake, huwezi ukawama watu wote wewe kwa sababu huyu ana hichi, yule ana hichi. La, utaamiliana nayo kwa yale mazuri mingi ambayo aghlabia na kunufaisha wewe. Kwa hiyo anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, in wajada fiha khulqan yakrah, ikiwa atapata mume kwa mkewe tabia ambayo anayoichukia, wajada fiha khulqan mardhiya, huenda akapata kwake yeye tabia ambayo yenye kuridhiwa. An takuna sharisat alkhuluq, mfano akawa ni mtu baadhi ya tabia ambazo yuko nazo, ima muda mwingine maneno, ima muda mwingine ukimwambia kitu anakasirika, lakini anakifanya, pengine anazidiwa na hilo. Nasema walakinaha dayina au jamila au afifa au raqiqatun bihi au nahwa dhalika. Lakini yeye mwanamke akawa ni mwanadini, akawa ni mtu ambaye anahifadhi heshima yake, akiwa ni mzuri, akiwa ni mtu ambaye amejiepusha na machafu na maovu, basi huyu mwanamke ni wa kumtunza. Kadhalika mwanamke kwa mumewe pia atakikana awe na sura hii, awe na sura hii. Kwa hiyo hii hadithi inafanyia kazi ile kauli yake Allah aliposema waashiruhunna bilma'ruf. Na tumetajiwa hadithi na mashehe zetu hapa kwamba mbora wenu, Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora kwa watu wake nyumbani. Kwa hiyo tujitahidini katika kuyapuuzia yale ambayo hayatoharibu dini wala hayatoteteresha nyumba wala pengine ni katika kasoro au mapungufu ya mtu, lakini masha Allah amejitahi katika kuipenda dini, katika kukusikiliza mumewe, katika kuwa msikivu. Hii ni kheri Na haya ni katika mapambo ya dunia. Sisi tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man razaqahu Allahu imra'atan salihan, yule ambaye Allah atakayemruzuku kumpata mke mwema, mke akawa ni mwema, sio mwema wa sura tu kama baadhi ya watu wanavyodhani, mwema katika dini. Idha nadhartaha, katika hadithi nyingine Mtume anasema ukamtazama, sarratka, anakuvutia, wa in amartaha ata'atka, unapomwamrisha na kutii, na unapokuwa mbali, mfano umetoka katika safari kama hivi, huna wasiwasi. Kuna baadhi ya watu wakitoka katika majumba yao hata haagi anarudi lini wala siku ngapi, kwa sababu anataka ana wasiwasi na yule aliyomwacha ndani ya nyumba, yule kichaa vipi yule, hatonihini mie, hatonsumbua yule, hamwamini vizuri. Sasa mke mwema unapomtazama na kuvutia, unapomwamrisha na kutii, kadhalika unapokuwa naye mbali unamwamini katika mali yako na katika nafsi yake anaichunga. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'ruf ni kuyapuuzia pia katika muashara, kuyapuuzia baadhi ya mapungufu, uyub, jawanibu naqs au al-akhta fi zawja, kuyapuuza ambayo hayaharibu sehemu ya dini. Isiwe mtu anapuuza katika hali ya dayuth akawa ni mjinga na ni mzembe, anatoka ovyo, anazungumza na watu hana heshima. Sio katika sura hiyo. Tunazungumza mambo ambayo hayaathiri katika dini, ni mambo ambayo yapo kwa kila mwanadamu katika makasoro na mapungufu. Kwa hiyo naomba Allah azza wa jalla bi asma'ihi wa sifatihi atupe sifa hii ya kuweza kuishi na ahli zetu kwa wema, na hasa tunaomba Allah aitie baraka ndoa ya ndugu yetu aliyeoa katika siku hii ya leo, usiku wake. Kadhalika atie nguvu wale wote ambao wamekusudia kuliendea jambo hili la kheri, na Allah tunamwomba awape nguvu mashaka zetu na walimu zetu katika kusimamia da'wa hii na kutupa mwongozo sisi wanafunzi mpaka Allah atapozichukua roho zetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.